Village in Baringo South after an 11-year-old boy died when an electricity pole collapsed on him as he walked home from school. Residents are now accusing Kenya Power of negligence and demanding urgent action to prevent more tragedies. Here is Sally Davida with that report.
The heartbreaking incident reportedly occurred in Longewan village when the 11-year-old boy, a pupil at Longewan Primary School, was walking home with fellow pupils before an aging electricity pole suddenly collapsed, killing him on the spot. Witnesses say the child had walked a few steps ahead of the other pupils, who narrowly escaped death after the pole directly fell on him.
Watoto walikuwa wanatoka shule saa kama hiki, alafu hii posti ya stima akaanguka, akaangukia mtoto. Kwa bahati mzuri wengine bado yuko nyuma.
We are very painful. Tunasikia uchungu sana kama wajamii, kama wakaaji, sababu tumetengwa.
The boy's father, Ezekiel Anoi, said the family's dreams had been destroyed, accusing Kenya Power of failing to respond to repeated complaints about dangerous and weak electricity poles in the area.
Serikali wachukue hatua ili hatua iweze kupatikana ama haki ipatikane, kwa sababu hiyo ni shida. Kitu ikianguka karibu mwaka mmoja uliopita ama mbili na haijaamushwa, hiyo ni utepetevu ya kiusalama.
Village Elder David Olemanyana said residents had high hopes when electricity was introduced in the area in 2013, but claimed the project had been neglected, with more than 8 electricity poles already collapsing due to decay.
Hii nyaya, hii posti ya stima ilikuwa imekulwa na mchwa, na hii si mara ya kwanza maposti kuanguka. Kuna saa hii tusikia kutoka saa hii kutoka hapa mpaka kwa shule kuna posti karibu 6 zilianguka.
Ninahitaji haki iweze kutendeka. Sasa ninahisi uchungu sana kwa sababu kulingana unapokuwa na mtoto lazima uko na tumaini, na saa hii matumaini yangu ni kama imekatika.
Residents also raised concerns over exposed electricity wires lying on the ground floor for several kilometers, saying school children and boda boda riders cross over them daily, putting their lives at risk.
Kwa hivyo tungetaka hii stima itolewe, hii mamiti yote itolewe, alafu baadaye angalie kama tutapata stima ingine ile inasimama, ile maposti ile ya simiti.
Ilchamus Ward MCA Wesley Lekakimon condemned what he described as continued neglect by Kenya Power, saying leaders had made several attempts to seek intervention without success. Sally Davida, TV47.